Back, you are watching the headlines 2019. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia matukio ya mwaka 2019 na hasa kuhusiana na maswala ya wanahabari kuripoti hapa ndani ya KTN News, ripoti za uchunguzi na vilevile taarifa nyinginezo zilizogonga vichwa vya habari mwaka 2019. Mtazamaji, ningependa tuanze kwa kuangazia taarifa moja ambayo ilifanywa na mwenzangu Hussein Mohamed. Taarifa hiyo iliitwa Crime in Command. Ni taarifa ambayo ilihusisha maafisa usalama, ni kwa nini wanajihusisha katika maswala ya uhalifu hapa nchini. Hebu kwanza kabisa tuangazie hiyo taarifa.
Kenya, nchi yenye watu zaidi ya takriban milioni 40. Wote wanakitegemea kitengo maalum cha serikali kuwadumishia amani, hao wakiwa ni polisi wa Kenya.
Platoon Sergeant.
Maafisa waliokula kiapo cha utumishi kwa wote.
So help me God.
Lakini je, inakuwaje baadhi ya maafisa wa polisi wanapogeuka watundu?
Can you sit down? Nonsense. Can you sit down? Useless.
Kipindi cha miezi 10 iliyopita, zaidi ya maafisa 600 wameripotiwa kuhusika kwenye visa vya uhalifu, kumaanisha kila mwezi kesi zaidi ya 60 zinazoripotiwa zinahusu polisi wahalifu.
Their job is demanding, both psychologically, physically, and I think it's the government needs to be present for them.
Iwapo idadi kubwa ya maafisa wanazidi kujitoa uhai, kuwaua wenzao, kuua familia zao, kuhusika kwenye biashara za magendo, wizi wa kimabavu na hata kuangamiza Wakenya wasio na hatia, hiyo inaashiria nini kwa Mkenya wa kawaida?
Mtazamaji, taharuki kikosini na Crime in Command kwa lugha ya Kimombo, taarifa zilizofanywa na Franklin Wala na Hussein Mohamed. Hebu nizungumze na George Musamali pale I&M. Musamali, karibu tena, tunazidi kuangazia huu mjadala kwa siku ya leo. Pengine unahisi wanahabari wanafanya kazi inayofaa wakati wanapozungumzia maswala ya polisi, maslahi yao na vilevile utendakazi wao hapa nchini?
Nafikiri hiyo ni sahihi kabisa, manake kazi ya waandishi wa habari ni kufahamisha umma, na ikiwa kuna tatizo katika huduma ya polisi, basi ni vema hii habari iangaziwe ili hatua za kurekebisha ziweze kuchukuliwa. Manake imekuwa ni jambo la kusikitisha kwamba hivi karibuni tumeona kwamba maafisa wengi wa polisi wamejihusisha na masuala ya uhalifu, na hili lisipoangaziwa na vyombo vya habari, basi itakuwa ni vigumu umma kuweza kujua na pia viongozi katika nyanja mbalimbali za serikali kuweza kufahamu kwamba kuna tatizo kama hilo ambalo linaendelea na hatua za kurekebishwa ziweze kuchukuliwa. Manake ni jambo ambalo lazima liangaziwe kwa kina, tujue hasa tatizo ni lipi, na ikiwa vyombo vya habari vitanyamazia hili swala, basi vitakuwa inamaanisha kwamba ni jambo ambalo litakubalika na litaendelea zaidi na litaweza kuwa na athari kubwa kwa usalama wa taifa na hasa kwa usalama wa wananchi kwa ujumla.
Na pengine Musamali, wakati tunaanza mwaka 2020, ungependelea wanahabari hapa nchini Kenya kuangazia masuala gani wakati tunapozungumza kuhusiana na masuala ya uchunguzi na vilevile ripoti za uhalifu?
Nafikiri jambo ambalo linajitokeza hivi sasa ni kwamba kuna mwamko mpya wa uhalifu ambao unaendelea hivi sasa. Vita vya uhalifu sasa vitolewe barabarani na virudishwe katika ile tunasema kwamba ni ile white collar crime sasa ndiyo imeanza kuongezeka. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea chini chini ambayo mpaka hivi sasa vitengo vya habari havijaangazia, hasa uhalifu ambao unafanyika katika mabenki, uhalifu ambao unafanyika katika vyuo vyetu hivi sasa, vijana kujihusisha na masuala ya madawa ya kulevya kwa wingi, hili ni jambo ambalo linaongezeka, na pia jambo la ile radicalization. Unapata kwamba vijana wengi sasa wanajihusisha na vikundi ambavyo ni haramu, na hili limekuwa ni tisho kwa usalama wa taifa. Kumbuka mambo ambayo yametokea kule Mombasa hivi sasa, ni jambo ambalo linatokea, likifanyika basi unapata vyombo vya habari vinakimbia kule, vinaangazia kisha vinanyamaza, manake hawachunguzi zaidi hasa chimbuko ni lipi. Mbona vijana wengi sasa wanajihusisha na madawa ya kulevya? Mbona vijana sasa wanajihusisha na vikundi ambavyo tunasema ni haramu? Nafikiri hili ndio jambo ambalo sasa mwaka huu 2020 yafaa vitengo vya habari viangazie zaidi, na ripoti ambazo wanazitoa wafuatilie, wajue je, kuna hatua ambazo zimechukuliwa, si kutoa tu habari na kisha kunyamaza baadaye.
Na asante sana George Musamali, nitakuwa narudi kwako baadaye. Hebu tuangazie wageni wengine hapa ndani ya studio. Bwana Edward Wanyonyi, karibu sana kwenye taarifa hizi za The Headlines 2019. Pengine ukiangazia kazi na utendakazi wa wanahabari, rating journalist in the year 2019 out of 10, what mark would you give them?
I would give the media fraternity in the country 7 out of 10. And that is because if you look just before 2009 to 2019, that 10-year gap, investigative journalism has really grown in this country.
Yes.
And we have had many people joining the investigative desk. We have had many stories actually in terms of investigative stories getting to the front line. We have had a situation whereby like every Sunday you would have an investigative story in one particular station or so. So I think there is progress in the media sector in terms of that. And I'm hoping that now, as we start now this new decade, we are going to have more investments by media houses in building the capacity of journalists reporting on this, because an investigative story is not a very cheap affair. It requires resources. You have to go forward. You have to protect your sources. You have to protect the journalists. You have to get a lot of stories packaged together into one. It is not like your normal 1 p.m. news.
Yes.
And so that is why we think there is need for capacity in terms of how media houses invest in the investigative desk. There's also an issue of succession planning. How are we going to train our reporters to become producers of investigative stories? Because that requires another skill. How do we train our producers to become better editors of investigative stories? And how possibly we can have even channels dedicated purely for investigative stories, the way Nat Geo is doing, for example. I think there is hope for that kind of direction.
Okay. Thank you, Edward. Bwana Cliff Ombeta, kama wakili mwaka 2019, pengine manake ulikuwa unafuatilia habari hapa na pale. Unahisi wakati tunazungumzia masuala ya mahakamani, mwanahabari kuna taarifa ambazo hafai kuzungumzia wakati ziko mahakamani. Je, hili ni swala ambalo pengine wanahabari wameweza kulizingatia mwaka huu wa 2019?
Let me start by saying that let me give the press on issues of highlighting the stories. Let me give them 8 out of 10.
Okay.
But on the content, this is where I have a problem.
How much do you give them?
I'll give them 5.
Why?
Many of the stories that they have brought about, let me say that crime has not been missing. Crime has been there all along.
Yes.
All those years, crime has been there in plenty. But the highlighting of the crime has come of age now. There's a lot of reporting and nobody's afraid to do it. People visit police stations, they get information. You go to the DCI, he's not secretive anymore. He gives you information. Such that the human aspect, because you know Kenyans are thirsting for information, they will want to listen. And as you keep on highlighting, people are much more aware.
Yes.
But then the danger has been on the issue of the content itself. Remember the Cohen case?
Yes.
We can't discuss it much beyond what the court said. The court said that we should not sensationalize the story, discuss it, because you know what had happened? The story had taken such a form of its own after being highlighted, and the press highlighting on it on a daily basis, such that it was starting to influence the investigations and an attempt to influence the courts.
Yes.
And that is why you realize that the judge said that this matter should not be discussed anymore. It should not be in social media, the lawyers to stop discussing about it. And unless it is accurate. You see, now the issue was the accuracy of the story is being given.
Accuracy part of it. Yes.
So if somebody has to report the story that is in court and accurate as it is, then the courts have no problem. But if you report what is in court and then ask questions, did the court do the proper thing? Or did the court, if the court thought this way, maybe the decision would be this way. You see, then that's where they're saying now you're trying to influence the court. That plays to the court's mind as well, because the court is also human. So I tend to think that the press has done a good job, but let's not over-sensationalize the issues. I'll give you an example, like the case of all the cases that you mentioned earlier on. I'm involved in all of them.
Yes.
The Obado case, I was involved. The Cohen case, I'm there. The case for the major in Nanyuki, I'm also there.
The military Nanyuki, yes.
All of those cases, you will realize the press did not say that these are allegations at the time they were reporting them. They were saying Obado has been arrested for the murder of so-and-so. But then you forget that the parties It's an allegation, because at the end of it all, if he comes out of it, then he's not guilty. But then you see, many people look at it as a conviction. And this is what people look at. When the press says it, they believe that that is the gospel truth. So that if you say something wrong, the people always think that that is true.
Yeah.
When the case now comes to be decided and you find the person has been acquitted, what do the people think? They start thinking, no, this case there must be something fishy. Something must have gone on. And therefore these people have been acquitted. Yet we know the truth. That was not the truth.
All right.
I'll give you an example of a case that has captured the nation. Look at the Akasha case. All along, it was being said judges were being bribed. Nobody has come with any investigation about that. Lawyers were involved in doing all the dealings. That has not come about. The case was being delayed. That nothing came. But did the press go and find out that the case actually was never delayed? Everybody says the matter had been delayed, but nobody ever comes to talk about that the day the Akashas were kidnapped from this country, it was 2 days before the ruling was given. The case was getting finished.
All right. Obuya, pengine manake muda tayari unaenda. Hebu zungumzia baadhi ya taarifa ambazo tulizifanya mwaka 2019. Kuna vile kama taarifa ya Kibowen faili ikafunguliwa tena upya. Hebu zungumzia baadhi ya hizo taarifa kwa kifupi tu.
Taarifa iliyohusiana na kifo cha John Kibowen ambaye alikuwa ni yule mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta University pale kwenye magereza ya Nairobi Remand, sio?
Kenyatta.
Nairobi Remand.
No.
That is one story that I really find very sad because we were trying to investigate, rather we were investigating and reporting on a matter that information can always be subdued. And maybe Edward could talk to us this as we end up in the next 10 minutes or so or less. We have had a problem whereby there are places where information can always be subdued. Like, it's very difficult to investigate deaths or even murders within the prisons because you will be interviewing, or these are opinions being given by people who are already condemned. They have a reason to maybe give that information. You cannot exactly be sure if what they are telling you is true or not. Plus, the information they give you, you have to go there to get it inside the prison. Most of the time, the people who allow you to go in there are the people the information is against. They'll mostly stop you from going there. The case of John Kibowen, we reached a point, you remember, when we actually thought that this is enough, we can give this to the public, because we had those confessions we had seen, we had evidence we had a backstory to it, and I believe that the DCI should actually, because we had their reopening that file, we believe that they should actually do it with urgency, because what happened to John Kibowen, when you find two pathologists, because we all will agree that suspicion comes in when you find that two pathologists or two government agencies are disagreeing on a simple matter. The body of Kibowen, someone actually dissected part of the skin on the head, but they never dissected the head.
They never go to the brain.
They never got to it. They never cut it open. They just cut the skin and sewed it to actually give the impression that they have dissected it. That is one thing. When we see the government not act, when we see the government delay in such a matter, it becomes actually very, very unfortunate.
All right, and many more stories that we worked on in 2019. Edward, maybe your last sentiments, what do you think about that particular story and many, many other stories that involved death and investigations?
I think we need to appreciate the complexity that comes with investigations that might point to the culpability of security officers or murder that might have, to use Cliff's word, allegedly taken place in security installations, because that raises a very, very big stake, because you don't know as to what level these people are going to fight against any form of culpability, because it can actually indicate that there is a bigger Challenge there. One of the things that across the globe best practices is taking place is that we can appoint ombudsmen in this security installation who can be able to be like chief human rights officers. But in the case like we have in Kenya, we have IPOA and we have IAU. But the problem is that these are civilian institutions which cannot necessarily have the capacity to oversee an officer who believes in rank, who believes in chain of command. So we can only hope that the DCI, the Inspector General, will address this matter with urgency, and also that our newsrooms will also be in a position to appreciate the work and the danger that journalists face in that. And finally, our public. We have a devouring public, a public that wants information at all means, and almost seems to urge the journalists not to delay and to go towards. And sometimes they don't understand that some of those stories are highly risky and can even land the journalists to a crisis.
Okay, Edward, thank you so much.
So,
Because of time, I'll have to cut you short.
thank you. Thank you.
Maybe George Musamali, your last words in very few seconds, maybe. Your expectations.
Ombeta.
In Cliff Ombeta, sorry. Cliff Ombeta.
Yes.
Your expectations for 2020, maybe, in terms of reporting, investigatives, and crime.
Let me say that with investigations, these are people I always spar with, but the investigations have improved in this country. The DNA profiling, the getting of investigation, getting down to details, getting angles, taking their time, all that has actually come of age. Let me tell you, nowadays you commit a murder and you don't think you'll get away with it easily. That is why you find of late the investigations are very good because of the provisions they have. They also have what you can call independence. The investigating officers right now, like in the homicide department, are very independent. But the agencies themselves, apart from doing that, you find they will also want to protect their own.
Yes.
There are so many other issues that you find where there are police officers who are charged or who are committing offenses and all that. The officers kind of try to protect their own. But let me tell you, the number of crimes by officers right now might seem to have increased because we have increased the number of police officers. But this does not mean that they were not there from before.
All right.
Remember, you get policemen from the same society that they're policing.
All right. Thank you very much, Cliff. Asanteni sana nyote mlio hapa. Mtazamaji, bila shaka nitamaliza naye Bwana George Musamali pale I&M. Musamali, sasa hivi tukifunga kipindi chetu, hebu tuarifu pengine wanahabari masuala gani ambayo wanahitaji kujifahamisha nayo, kufahamikiana nayo mwaka 2020 ili pengine kuweza kuboresha kazi yao mwaka 2020, kuwasaidia wananchi na kuwatumikia.
Nafikiri wanahabari sasa ni lazima wajaribu kuangazia mambo ya vile mambo yanavyobadilika, manake sasa kuna zile tunaita emerging trends of crime, na ni muhimu wanahabari wajue kwamba hizo ni crime aina gani, uhalifu aina gani ambao unatokezea, na waweze kuangazia zaidi. Pia ningesema ya kwamba wasilegeze kamba, manake wao ndio kioo cha jamii, na habari ambazo wanazitoa wao zinawezesha wananchi kusukuma serikali iweze kuchukua hatua kuelekea upande fulani, hasa tukihusiana na uhalifu katika kitengo cha polisi, na pia kuangazia jinsi polisi wanavyofanya uchunguzi wao, manake utapata kwamba kuna utepetevu fulani, na usipoangaziwa utepetevu, basi kwamba itakuwa ni vigumu sana uchunguzi uweze kufanyika na matokeo yaweze kutokea kwamba wahalifu waweze kukamatwa. Kwa hivyo ni vema wanahabari waweze kujifahamisha na masuala ya sheria ambayo yanahusiana na uhalifu, na hali kadhalika pia waweze kujifahamisha jinsi polisi wanavyotakiwa kufanya kazi, na ndio waweze kuangazia hasa hali ilivyo na kuwapa wananchi taswira ya jinsi mambo yalivyo.
Naam, asante sana George Musamali na kutakia mwaka mpya mwaka 2020 wa kufana, na vile vile wale wote ambao tumeweza kushirikiana kwenye hiki kipindi The Headlines 2019. Naam, mimi naitwa Nicholas Wambua, nasema asante sana kwako ambao umeweza kujiunga nasi kwa siku ya leo, na vile vile wale wengine ambao tumeweza kusaidiana katika kutoa hizi taarifa na kutayarisha hiki kipindi akiwemo Brian Obuya. Naomba tupatane hapo kesho mwendo wa saa 5 kwenye taarifa za leo mashinani, lakini kuanzia saa 3 itakuwa